Popote ulipo, karibu katika kipindi cha Anza na Bwana ambacho kitakuwa kinakujia kila siku hapa Elgibo TV kuanzia muda huu wa saa 1 kamili asubuhi. Lengo na dhumuni la kipindi hichi ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba siku yetu, majira yetu na kila tunachokifanya kinakuwa kimetawaliwa na mwanzo mzuri ambao umetokea kwa Bwana. Kwenye Zaburi imeandikwa, kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Kwa hiyo tunataka kutengeneza msingi mzuri asubuhi hii ili kusudi misingi isiharibike jioni, halafu tukakosa cha kukifanya. Karibuni sana. Mungu akubariki na kutakia utulivu utakapokuwa unaambatana na mimi siku ya leo katika kipindi hichi kizuri cha na tafakari yetu ya leo katika kipindi cha Anza na Bwana inatoka katika kitabu cha Zaburi sura ya 17 mstari wa 15 ambapo imeandikwa, bali mimi nikutazame uso wako katika haki, niamkapo nishibishwe kwa sura yako. Bali mimi nikutazame uso wako katika haki, niamkapo nishibishwe kwa sura yako. Maneno haya yaliandikwa na Mfalme Daudi, na aliandika Mfalme Daudi kwa sababu alikuwa anajua kwamba katika siku kuna masumbufu mengi sana, kuna taabu nyingi sana, kuna maadui wengi sana ambao wanamuinda, kuna vitu vingi sana ambavyo anatamani kuvifanya, vingine vipo ndani ya uwezo wake, vingine vipo nje ya uwezo wake, na alikuwa anaona kwamba kuna mambo mengi sana kuyafanya ambayo hata akitaka kuyafanya yote kwa wakati mmoja asingeweza kuyamaliza, na akaona kitu sahihi, jambo zuri zaidi kuliko mambo yote ni anapokuwa anaanza siku ashibishwe na sura ya Mungu kabla hajafikiria kuhusu wake zake, kabla hajafikiria kuhusu watoto wake, kabla hajafikiria kuhusu jambo lolote, anataka kushibishwa na sura ya Mungu. Manake anataka kumwona Mungu katika uzuri wake, katika haki yake, katika utakatifu wake, ili kusudi atakapokuwa ameshashiba sura ya Mungu, atakapokuwa ameshamuona Mungu katika uzuri wake, kitu chochote kitakapokuwa kinakuja, iwe ni matatizo, iwe ni magumu yoyote ya maisha, iwe ni magonjwa, iwe ni shida au dhiki yoyote itakapokuwa inakuja, iwe inakutana na sura ya Bwana ambayo imejaa ndani ya Daudi. Na hicho kitu kilikuwa ni siri ya ushindi ya Mfalme Daudi kwenye maisha yake ya kila siku. Na mimi unanisikia, inawezekana kuna vitu vingi ambavyo unakabiliana navyo. Inawezekana kuna mambo mengi ambayo ni magumu, mengine unaona hata muda wa kuyafanya hautoshi. Inawezekana kuna vitu ambavyo unavifanya ambavyo vimekuwa ni zaidi ya uwezo wako wa kawaida wa kutafakari. Lakini nilichokuwa nataka nikushirikishe na kukwambia siku ya leo, kutia moyo na kufariji, ni kwamba usiyatazame hayo kama ambavyo unamtazama Mungu. Usiyatazame hayo ukayapa nafasi ya kwanza kwenye maisha yako. Anza siku yako na Bwana. Unapoamka, tafuta uso wa Mungu. Unapoamka, tafuta mapenzi ya Mungu kwa ajili ya siku yako, kwa sababu shida na magumu na matatizo mengine tumekuwa tunayapata kwa sababu tu tumekaa mbali na Mungu. Lakini ukishibishwa sura ya Mungu, ukiamka asubuhi ukamtafuta Mungu kwa kusoma Biblia, ukamtafuta Mungu kwa maombi, ukamtafuta Mungu kwa kusikiliza neno lake kama hivi ambavyo ninakwambia, ninakuhakikishia kwamba atakupa majibu ya maswali yako, hata maswali ambayo hayajafika kwako. Ukisoma kwenye Matendo ya Mitume sura ya 17 mstari wa 25, anasema ndani yake tunaishi, tunakwenda na kwa huo uzima wetu. Kwa hiyo kama tutakuwa tumeshibisha sura ya Bwana, manake tutakuwa tumeshakaa ndani yake. Chochote ambacho kitakuwa kinakuja ndani yetu kitakuwa kipo ndani ya uwezo wetu, na Mungu atafanya njia pasipokuwa na njia. Mungu akubariki sana mtazamaji wangu. Bwana ifanye siku yako kuwa nyepesi. Anza siku yako na Bwana ukafanikiwe katika mambo yote magumu ambayo yameishinda dunia, wewe kwako yakawezekane. Mungu akakuonekanie. Ni maombi yangu kwako katika jina la Yesu Kristo. Shetani asipate nafasi yoyote ya kukusumbua, shetani asipate nafasi yoyote ya kukushinda na kukuweza katika jina la Yesu. Siku yako imebarikiwa kwa jina la Yesu. Amen.